Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi. Naitwa Baby Mama. Asante sana kwa support yenu ambayo mnaendelea kunipa. Siachi kuwashukuru kwa sababu mnaendelea kuniweka mjini afu nikawa na hivi juu tunang'aa mbaya kwa sababu yenu. Karibuni sana. Leo nataka tuongee na wanawake wenzangu tabia za kupekua pekua simu za wanaume zetu. Sawa, ni jambo zuri kumkagua mume wako na kujua amefanya nini sasa hivi kwenye simu yake amefanya. Lakini kwa mwanamke aliyefundwa, nijitolee mfano sisi, mimi kwanza, siseme sisi, nijitolee mfano mimi. Tunaambiwaga kwamba mwanaume hutaki kushika simu yake kwa sababu mwanaume anaweza akawa na mambo mengi sana, ana madili mengi sana, ana vitu vingi ambavyo viko kwenye simu yake ni private, naelewa? Kama akiona vya muhimu atakushirikisha, lakini usidakie mambo ya mwanaume ambayo hajakushirikisha. Yaani tukimaanishiwa hivi tunavyoambiwa, lakini huku majumbani tunavyotoka, tunavyosema sasa tunaenda kwenye ndoa kwamba akiona hili la muhimu atakushirikisha yeye mwenyewe, si mpaka uanze kuchukua simu yake ujue leo amefanya nini, amefanya nini. Huko ni kujiumiza, huko ni kujipa pressure kwa maneno raba ya watu wazima wanaotuambia mabinti zao tunapoenda kuolewa, hasa kabila letu. Nilisema kabila letu kwa sababu ndo naonaga hivyo vitu tunaambiwa. Sema kwako na wengine mta comment hapo chini, mtaongea. Lakini sasa mambo yamekuwa tofauti, hata tukiambiwa tuelewi. Yaani ushaambiwa simu ya mwanaume haishikwi, ushaambiwa mambo yasiyokuhusu ya mwanaume usiyatafute, lakini sisi wala simu mwanaume kutoka tu kazini kaenda kuga tuko naye hapa. Sasa uko tu hivi bize. Amempigia nani? Mwajuma ndo nani? Unachukua kadaftari na kapeni. 0 6 7. Saa zingine tunatukanaga mpaka mabosi. Yaani mume wako ana mabosi wake anafanya nao kazi kwa sababu tu ya umbea umbea na upashikuda. Na mwanaume anafanya kazi na mtu yoyote, imradi tu awe bosi wake, awe wa kike au wa kiume, atafanya naye kazi. Watoto wa kike tukishika simu ya mwanaume tunaangaliaga namba za wanawake tu bila kujali kwamba pengine huyu ni bosi wake. Tunaanza kupiga, mjinga wewe, unanichukulia mume wangu, sijui kilienda kikarudi. Mwanaume hajui, unafuta. Mwanaume kesho aenda kazini anakuta barua ya kufukuzwa kazi. Ukiuliza kisa, mke wako alinitukana. Mimi nishawahi kushuhudia kisa cha jirani yangu, yuko nyumbani hana kazi, mke wake tu kachukua namba, yeye ni mwalimu, kachukua namba, kapiga, kampigia mkuu wa shule, wewe mjinga, si ukilienda nimekuta meseji zako. Hivi maneno mengi, kazi hana, amekaa nyumbani. Kushika simu ya mume wako sio vizuri. Kushika simu ya mume wako unajihatarisha afya yako, kwa sababu mume ni wako akiwa naye ndani. Akishaenda mwache awe huru, atarudi tu, hapa ni nyumbani kwake, lazima harudi, hata upeleke wapi, hapa ndo kwake, atarudi. Naelewa, kila mtu ajenge mazoea ya kumiliki cha kwake kwenye mambo ya mawasiliano. Wewe kukaa na simu yako na yeye akae na simu yake. Simu hizi ndo zinavunja ndoa. Saa zingine simu zimeshakuwa chachu kubwa tu sasa hivi ya wanandoa kugombana mara kwa mara. Simu zilishasababisha vifo vya watu kwa pressure. Unashika simu ya mume wako, kumbe mume wako ana mtu alizaa naye huko nje, wewe hujui. Sasa ndo amekutana na yule message limeandikwa pale, utanipa huduma lini? 100,000 uliotuma haitoshi. Kijiangalia umepika maharage shoga. Na kuona tu domo utakavyolichunisha kaa chuchungi. Hii litaenda mbele mara 7. Yaani jinsi utakavyojisikia. Lakini haya yote umejitafutia kwa sababu mwanaume alikuwa anatafuta muda labda akwambie, wewe umewahi. Kwa hiyo kushika simu za mpenzi wako sio vizuri. Awe mpenzi awe mme, haipendezi kabisa. Ndio maana tunaambiwa akiwa na jambo lake atakushirikisha. Kwa hiyo usitaki kutafiti kila kitu kwenye simu, unapekua mafaili mengine ni asili. Aidha mume wako labda huko anapiga madili ya watu ya asili, pengine wewe unataka uyajue. Yaani una mwanamke huna kitu cha kufanya kingine zaidi ya kushika simu ya mume wako. Sasa kuna hivyo hivyo mtu amekuta labda hiyo message sawa kaikuta kwenye simu ya mume wake kwamba matumizi amezaa, basi atakavyopayuka. Nakwambia leo ulali humu, kumbe umezaa hujaniambia. Kwa nini hujaniambia? Unalia mbaya. Kweli mume anauma. Na si kwako tu labda atauma, hata kwangu mume anauma sana tu. Yaani sijui nikuelezeje jinsi maumivu ya mume na hata anavyoenda kuzaa sehemu nyingine. Kweli tunaumia, lakini tushushe kwanza pumzi. Sio mtu tu hapana. Hebu jaribu kwenda naye taratibu. Umeshakuta tayari sasa. Ndio muulize.
Basi kwa ustaarabu, sio unaanza kupaniki na kumkataa mtoto ambaye hana hatia yoyote. Amezaliwa tu yeye, hajui kama anazaliwa na baba wa mume wa mtu, hajui. Yeye anachojua tu amefika duniani. Kwa unavyoanza kutengeneza chuki kwamba mtoto wako asije hapa, na kwambia kija mimi hanijui, nitamfukuza sana. Unatenda dhambi za bure kwa sababu mtoto amezaliwa pasipo kujua kama amezaliwa na mume wako. Yeye mama yake ndo mwenye makosa au pengine mume wako ndo mwenye makosa. Kwa adhabu za mume zisiende kwa mtoto. Unavyomfuma au unavyokuja kujua kwamba mume wako amezaa nje, kwanza tuliza monkali. Yaani tuliza hasira, relax. Japokuwa inauma na watu watasema ngumu, jikaze. Kwani unakutana na mabalaa mangapi? Sembuse hilo la kuzaa. Jikaze kwanza, jitathmini kwanza. Hivi amezaa naye, tuna maisha ya aina gani? Aidha, tengeneza misingi ya kwamba wewe usinyanyasike na mtoto wake asinyanyasike, kwa sababu utakapoanza kupaniki paniki, mwanaume atatumia nguvu nyingi kuwekeza kule nje, kwa sababu atajua hata kama nikifa huyu mtoto atakuwa hana pa kusimamia. Kwa atatumia nguvu nyingi amwekezee yule mtoto kule nje, atafaidika zaidi kuliko hata watoto wako, kwa sababu anasema nikifa ndugu hao watawaangalia, yule wa nje ataangaliwa na nani? Kwa anawekeza sana kule. Lakini ukionyesha kwanza umetulia, unaongea naye ukiwa umerelax, unamwambia tutengeneze basi mazingira, na wewe unashinda kula na kipofu. Tutengeneze mazingira, hawa watoto wawe pamoja, wajuane. Ili hiyo yote ni kwamba hata kama yule mwanamke yuko nje anategemea huduma za mume wako kwa sababu ya chanzo cha mtoto, wewe kachukua mtoto ukamleta mle ndani, ina maana yule mama kule atasota. Si ametaka mwenyewe kuzaa na mume wa mtu, lakini wewe unapoanza kufokafoka, unabweka bweka kama mbwa koko, wa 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 wa, ueleweki. Ai. Unampa mtu nafasi ya kula hela za mume wako kila hisi kweli kweli. Sasa mwanaume atakuwa anaangalia watoto tu. Hasa wachaga tena ndio ukamwambia eti huyu mtoto wako simjui. Wewe alikwambia nani hizo biashara? Mbona wewe ndio utakuwa hujulikani? Mtoto ataendelea kujulikana. Kwa hiyo unapofumania au unapokuja kujua message za aina hiyo au umesikia, maana kuna kusikia, kuona kwenye simu na kuona mwenyewe kwa macho. Kwa hiyo hivyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo akikukuta kati ya hayo, jitahidi kuwa na busara. Jitahidi kupiga hesabu za haraka kwamba mume wangu ana kipato gani? Nimshawishi vipi huyu mtoto aingie hapa? Yaani ninachokula mimi na watoto wangu na yeye hale. Atakachovaa mtoto wangu na yeye avae. Waende sawa na watoto wangu kuliko kuruhusu mtoto alelewe nje ya nyumba yako, kwa sababu huyo atakuwa anapewa huduma nyingi pengine au akapewa kidogo. Lakini mara zote wanaume akishaona nyinyi wanawake mmewaka, simtaki, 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 wanatengeneza vikubwa sana huko nje. Ni hivyo. Kwa hiyo sasa ni mwanamke si vizuri kukagua simu ya mume wako, kwa sababu kuna vitu vingi mwanaume anavyo kwenye simu. Ndio maana ikaitwa simu ya mkononi, ni ya mtu mmoja. Hasa tena unapoanza kuifatafata simu, wewe sijui mume wangu, haipendezi. Unataka kujua na magrupu mangapi ya WhatsApp, unataka kujua SMS zake zinazoingia, unataka kujua kila muda nani alimpigia. Wewe ni nani? Wewe beba majukumu yako ya mama, na ukitaka kujibebesha majukumu mengi yatakuja kukushinda mengine. Kwamba wewe huyo huyo uwe mkaguzi wa simu ya mume wako, wewe huyo huyo unataka uwe mlinzi wa mume wako, wewe huyo huyo unataka uwe unamtunza, utaweza? Vingine jitahidi tu kuviacha vipite. Kama simu yake kwanza, usiposhika simu ya mwanaume utaishi kwa furaha. Yaani hamna kisonkolonkunyo kitakachokuwa kinakukamata kooni. Maana utakuwa unaishi kwa raha, ujui linaloendelea. Akuchiti, mradi anakupa heshima, unajivunia tu kwamba na mume ananipa heshima. Kwa hiyo ndio maana tunasisitizwa, sisi tunasisitizwa sana mabinti. Mimi bwana, ukiwa na boyfriend, simu yake mama iache, usihangaike na simu yake. Na mimi sinaga kawaida, yaani mimi nimechukua simu ya mtu naangaliaga saa. Yaani naishia tu kuangalia saa na iweka ilipo. Hainihusu. Kwa hiyo tujitahidi kuacha wenyewe waendelee na mambo yao kwenye simu zao huru, na wewe kufa na kimeo chako huku. Safi. Kumfuatilia mwanaume sio kwamba unambana asiende nje au asifanye matukio ya ajabu ajabu, kwa sababu wanaume anaweza akasajili laini, matukio yake akawa anatumia kwenye laini nyingine, akachukua laini ile, anarudi nyumbani anatoa anaweka tu, wewe hujui. Au anaweza akawa anatumia simu hiyo hiyo akafuta meseji akamwambia muda fulani usinitafute, wewe hujui. Kwa hiyo haina shida kujipa pressure. Haina shida ya kuanza kilienda kikafanyika simu ya mume wangu. Kwanza sasa hivi utaonekana mshamba, unaenda kumshtaki mwanaume eti nilimkuta ana message ya mapenzi, ulifuata nini kwenye simu yake? Ili uweje? Kwa mfano, unapata nini? Jamani, kuwekwa ndani sometime kuna faida. Kufundwa jamani ni kitu kizuri kwa wanawake. Japokuwa mnasema wanawake, ukifundwa na mtu ambaye amefundwa na yeye ni vizuri kuliko ile mtu tu unaamua tu sasa hivi unaenda kuolewa. Yaani hujui hata unaenda kuanzia wapi, unaishia wapi, mengine huyajui tu. Unajua wanasema mapenzi hayafundishwi, lakini kuna vitu vingine vinafundishwa na vinafundishika na vinasikika. Mimi niwashukuru, asanteni kwa kunisikiliza. Bye.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.